Hello, this is football. Welcome to football in large, my friend. Tuko kwenye dawati la michezo leo. Tunamzungumzia kocha wa Kagera Sukari Maxio, Mecky Mexime, sio Maxio Maxime, Mecky Mexime. Hata ukilalamikia ratiba haitasaidia. Maneno ya Mecky Mexime, sijakopi kokote, nimemsikia akizungumza. Hata ulalamike wapi haitakusaidia. Kocha mkuu wa Kagera Sukari Mecky Mexime amesema kulalamikia ratiba ya ligi haisaidii kitu chochote, sababu ndiyo ratiba ilivyo, lazima mchezo uchezwe, maana kuna muda umetolewa wa saa 72, hivyo ikishapangwa lazima ifuatwe. Amesema hayo leo Novemba 17 kuelekea mchezo wa ligi kuu kesho, ambayo ndio leo. Alisema jana kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City utakaochezwa uwanja wa Sokoine Mbeya, huku akisisitiza kikubwa alikupambana na ratiba na timu kujipanga, sababu siku zote mashabiki wanataka ushindi na sio kufungwa. Mashabiki wajinga hawa. Najua nimekuja kupambana na timu ya namna gani, na kikubwa ni kuona wachezaji wangu watakavyoamka na kufanya kile ambacho wamekifuata. Wachezaji wote wapo salama, japo wachache ndio watakaopata nafasi ya kucheza kesho. Na kuhusu ratiba hakuna namna. Kuhusu ratiba hakuna namna, hakuna namna, lazima tupambane nayo kama inavyoielekeza, anasema Mecky Mexime. Hata hivyo, kocha msaidizi wa timu ya Mbeya City Anton Mwalima anasema kiwango kikubwa kilichoonyeshwa na Kagera Sukari katika mchezo ya Yanga imewafanya kujadili mbinu kuelekea mchezo wa kesho. Ujio wa Mecky Mexime ndani ya Kagera kumeonyesha mabadiliko makubwa ndani ya timu yao. Hivyo ukiangalia upande wetu, mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union ya Tanga tuliambulia sare ya 2-2, jambo ambalo sio zuri kwa upande wetu. Katika michezo 15 iliyopita timu hizo zilipokutana zimetoshana nguvu michezo 8, huku 7 zikiwa suluhu na moja ukiwa sare ya bao 1-1 uliopigwa Sokoine Septemba 23 mwaka 2018. Mbeya City imeshinda michezo mitatu yote ikishinda ugenini, huku Kagera ikishinda michezo minne na mmoja pekee ikishinda nyumbani. Hivyo rekodi katika uwanja huo unambeba zaidi Kagera Sukari. Asante kwa kuwa pamoja na mie Amare, host wako, na pamoja na Amare Media. Karibu wakati mwingine, tunathamini sana nyakati hizi za kuwa pamoja na wewe. Karibu sana wakati mwingine, asante na uwe na siku njema.